Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wasikilizaji wangu popote pale mlipo, mahali popote ambapo unaendelea kunifuatilia. Mbele yako ni mchungaji Timoth Samuel Ruboha, na napenda nikutakie heri ya mwaka mpya msikilizaji wangu. Najua tulikuwa pamoja 2025, sasa Bwana ametupa neema ya kuwa pamoja 2026 wakati na wasaa kama huu. Ni tumaini langu kwamba unaendelea vizuri. Pole pia kama una changamoto, lakini Mungu bado ni mwema na ni mwaminifu, wala usiogope. Sasa ni vyema sana, najisikia vizuri msikilizaji wangu, nikuletee neno la Mungu ambalo sasa ndio kusudi kuu sana ambalo nimelifanya nije mbele yako sasa, ili tuweze kujengana na kupitia neno la Mungu Bwana akufanyie jambo fulani ambalo Mungu anataka kutendea. Na tutakuwa tunaitazama Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 28, 29 na 30. Mstari mitatu itatujengea hoja ya somo letu la leo. Naomba nisome Injili ya Mathayo sura ya 14 ule mstari wa 28 hadi 30. Neno la Mungu linasema, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Mstari wa 29 anasema hivi msikilizaji, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari ule wa 30, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Baba, libariki hili neno ambalo nakwenda kumshirikisha msikilizaji huyu, neema yako iwe juu yake, na naomba Mungu Roho Mtakatifu akamsaidie kuelewa kila ambacho ninakwenda kusema naye katika wasaa huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Nataka nizungumze kitu kimoja mbele yako msikilizaji wangu, popote pale ulipo, kichwa cha ujumbe kinachosema ondoa mashaka uone ushindi wa kimungu. Ondoa mashaka uone ushindi wa kimungu, katika Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 28 hadi 30 ni habari ya mtu mmoja anaitwa Petro. Petro tunafahamu ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokuwa na Yesu kabisa, na amekuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao binafsi nawapenda kwa sababu hakuwa ni mtu tu ambaye anakaa, lakini alijishughulisha kutaka kufahamu mambo mengi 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 sana kwa Yesu, lakini pia alikuwa ni mtu hataki kupitwa na jambo lolote. Na tunaona hapa kwenye kisa hiki ambacho nimekuletea kwenye Injili ya Mathayo hiyo sura ya 14, ni wakati ambapo Yesu alikuwa amewalazimisha kwenda ng'ambo. Sasa wakati wanasafiri kwenda ng'ambo, wakiwa kwenye chombo chao wamefika katikati ya bahari. Wakati huo Yesu ameenda mlimani kuomba. Wamefika katikati ya bahari, kukatokea dhoruba kubwa sana, dhoruba ya upepo ambao ulikuwa ni mkubwa sana, ukakipiga chombo. Sasa wakati hawajui wafanye nini, Yesu akatokea tena kwa hali ya ujasiri mkubwa sana. Ndio maana niko hapa mbele yako kumsema Yesu ambaye najisikia amani sana kumsema na najisikia afya. Wakati anawatokea akawa akitembea juu ya maji kwa miguu. Yeye hakuwa kwenye chombo chochote, ila zaidi ya yote alikuwa anatembea kwa mguu juu ya maji. Sasa wakati wanafunzi wake hawa wamehaha, hawajui wafanye nini, matumaini yamewaishia. Unajua kuna wakati msikilizaji wangu unaweza ukapita eneo unaishiwa matumaini kabisa, hata hujui nani atakusaidia. Na wakati mwingine unajikuta hata uliyekuwepo naye karibu hapo unaanza kuona hana cha kukusaidia kabisa kutokana na hali ulionayo. Pengine yanaweza yakawa ni magonjwa au shida yoyote ile. Kuna wakati fulani hata ulionao hawawezi kukusaidia chochote, kama ambavyo tunaona kwenye chombo walikuwemo watu wengi, lakini hawakuwa wana namna ya kusaidiana. Kwa kilichokuwa kimebakia, kila mmoja alikuwa analia na kivyake, anatafuta msaada kwa namna tofauti. Hii inaeleweka wazi, mahali ambapo panatokea changamoto au shida au ajali au kitu cha kushitua, huwa hakuna anayeangalia kumsaidia mwenzake. Muda mwingi kila mtu anaangalia namna gani ataweza kujisaidia kwanza kabla hajamsaidia mwenzake, na uhai wa kila mtu anauthamini kuliko maelezo. Sasa wakati wanaendelea kuhangaika kwa namna hiyo, Yesu akatokea akitembea juu ya maji. Ilikuwa ni jambo ambalo si la kawaida na walikuwa hawajawahi kuona Yesu akitembea juu ya maji. Kwa ni kitu walikiona kwa wakati huo. Sasa Petro anataka kufahamu kitu kimoja. Anauliza swala, anamwambia Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yaani Petro hasemi tu aende kwa Yesu, lakini anataka aende kwa Yesu kwa mfumo ambao Yesu pia anaenda nao. Maana Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, kwa hiyo Petro pia alihitaji atembee juu ya maji kama Yesu. Sasa Petro anataka kuona kama ni Yesu kweli atatimiza hitaji ambalo amemuomba. Na kama tunavyofahamu jamani, watu wa Mungu, na wewe unanisikiliza, ukiwa na imani na Mungu, kile unachokiomba lazima Mungu akutendee. Ndio uzuri wa Mungu. Mungu wetu ana uzuri wa namna hiyo, hawezi kufanya kila ambacho hujaomba, lakini pia anatimiza haja ya moyo wako. Yeye mwenyewe amesema Mtoto hawezi kuomba ugali ukampa jiwe, wala samaki ukampa nyoka. Kwa hiyo Petro wakati anaomba kutembea juu ya maji, Yesu akamwambia njoo, akamwambia njoo. Na mara tu Petro akajaa imani isiyokuwa ya kawaida, kama ambavyo hata wewe pia utajaa imani baada ya kukuombea na kukufundisha hiki ninachokisema, maana somo langu linasema ondoa mashaka uone ushindi wa kimungu. Sasa Petro akajaa imani, akatoka kwenye chombo, akakanyaga juu ya maji, akaanza mwendo. Biblia inasema akatembea juu ya maji, lakini haiweki wazi hatua ngapi, lakini naweza nikashawishika kusema ilikuwa ni hatua ambayo aliona yuko mbali na chombo, hawezi kushika chombo, lakini aliona Yesu bado yuko mbali kidogo kumfikia. Kwa hiki ndicho kilimpa mashaka. Vinginevyo yule alikuwa kama angeona chombo kiko karibu asingeweza kupiga mashaka, maana asingeweza kupiga kelele, maana angeweza kusema nitashika chombo. Lakini nadhania kwamba tayari alikuwa na hatua kadhaa ambazo ametembea, akiona sasa nyuma chombo kiko mbali hawezi kukishika, lakini akimwona Yesu anaenda kukutana, lakini bado hajamkaribia. Sikiliza msikilizaji wangu, kuna wakati fulani unapata shamla shamla, unajisikia vizuri na unajisikia amani kwenda kwa Yesu na unajisikia vizuri na furaha. Na wakati mwingine naongea na mtu ambaye umewahi kuokoka lakini ukarudi nyuma, lakini ule muda unaokoka au unampokea Yesu ulijisikia shamla shamla kubwa, ulijisikia furaha, lakini baada ya mwendo kidogo, baada ya kuendelea kidogo, wewe mwenyewe ni mashahidi. Sasa hivi uko katika hali mbaya, imani imeondoka, wengine mmeasi, wewe binafsi unajua maisha unayoyaishi sio yale ambayo wakati unamwendea Yesu ulivyokuwa. Hiki ndicho kilimtokea Petro. Sasa Petro wakati anaendelea, amefika kaona upepo. Alipoona upepo ule ukivuma, akapata mashaka, akasema hapa itakuwaje? Maana tayari tazama, kwa sababu tayari chombo nimekiacha mbali, lakini pia Yesu bado yuko mbali kidogo, pamoja kwamba anaenda kukutana naye. Na kwa nini nazungumza kuondoa mashaka? Nisikilize msikilizaji wangu, muda mwingi mashaka yameharibu vitu vingi. Mashaka hayaharibu tu imani, mashaka yanaharibu hata ule ubora wa kufanya vitu katika mambo ya kawaida tu ya mwili. Kwa mfano, ili uweze kuwa katika msingi mzuri wa maisha, lazima uwe na uthubutu wa ujasiri kufanya jambo fulani, aidha biashara au kilimo au mifugo, vyovyote vile, lakini lazima uwe na ujasiri ambao ujasiri huo unayatupilia mashaka mbali. Ndio utajikuta kama ni mfanyabiashara, ukifanya biashara ukiwa na mashaka hutasogea mbele wala hutafaulu kabisa. Lakini hata mkulima tu, ukilima huku na mashaka hutafaulu. Vyovyote vile, nataka kusema kwamba mtu yoyote ambaye ana mashaka kwenye maisha hawezi kufanikisha jambo lolote. Lakini tunaona hata wakati mwingine kwenye maisha tu ya kawaida, kuna mtu anafikia sema anajipatia mashaka. Kwa mfano, unaweza kukuta ni binti, lakini binti ana mashaka. Yaani ni binti lakini ana mashaka, je, nitapata mume kweli? Nitaolewa kweli? Lakini ni binti. Kijana kadhalika, je, nitapata mke? Lakini mashaka yanaharibu kila mfumo wa ushindi ambao ungetokea mbele yako. Ndio maana nataka kuzungumza nawe kwamba ondoa mashaka uone ushindi wa kimungu, maana Mungu anahitaji uondoe mashaka ili ajitokeze. Mungu anahitaji uthubutu wa ujasiri, na mahali ambapo pana mashaka hapana ujasiri. Mahali ambapo pana mashaka, maana yake tayari kuthubutu katika vile viwango ambavyo tunasema ni vya ukamilifu kunatoweka na kunapungua au kunaondoka kabisa. Sasa wakati Petro anaendelea, alipoona hali ya mashaka imemtokea, ndipo alianza kugundua mara moja yuko juu ya maji kwanza. Lakini cha pili akagundua haijawahi kutokea mwanadamu wa kawaida kukanyaga juu ya maji na asizame. Kwa hiyo mawazo yakawa mengi ndani ya Petro, yaani mawazo yakajaa, kila wazo lenye uharibifu likaja. Ashukuriwe Mungu kwa ufunuo ambao ameupata Petro, na tunaona yowe aliyoipiga Petro hajaita mama baba kama ambavyo wewe wakati mwingine unafanya linapotokea jambo la kushtua. Unaweza ukaita mama baba, lakini Petro hajafanya hivyo. Petro alipoona kitu kinachomshtua, ashukuriwe Mungu, alipiga yowe akisema, "Ee Yesu, naomba uniokoe." Na najua kwamba katika muda huu unazungumza na mtu ambaye anapita maeneo tofauti tofauti. Nafahamu vema kwamba una maeneo unapita, wakati mwingine hauna ujasiri hata lile eneo ulilopo. Yaani mwingine yuko kazini lakini hana ujasiri na kituo chake cha kazi. Au mwingine yuko kwenye ndoa lakini hana uhakika kama nitaishi kwenye ndoa. Na hasa naweza nikasema kundi moja la baadhi ya watu wanafikiri wao hawawezi kufikia kwenye hatua ya kufanya jambo fulani. Lakini katika uhalisia nataka nikuondolee shaka kwamba ukiwa na Yesu na ukaondoa mashaka, lazima ufanye kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Na Mungu anaposimama na mtu akiwa hana mashaka, Mungu hutimiliza vitu kwa kadiri ya yule mtu alivyosimama. Kwa hiyo kuondoa mashaka ni sehemu ya ushindi kabisa, ni sehemu ya ushindi kabisa.
Unaweza ukajikuta ni mama yuko kwenye ndoa lakini hana uhakika na ndoa, na wakati mwingine amesema sijui kama nitaishi na huyu mume. Ni mashaka anayo, na kwa sababu hiyo hawezi kuishi kweli pale. Lakini unajikuta mtu anafanya jambo kama nilivyokwisha kukwambia katika maendeleo yoyote yale au shughuli zozote zile za kawaida, lakini wakati anafanya ile kazi anasema sijui kama itawezekana. Haiwezekani kweli, kwa sababu umeona haitawezekana. Kwa mashaka yanaleta mawazo mabaya ya kushindwa. Mashaka yanaharibu mfumo. Mashaka yanamfanya mtu asisogee mbele. Mashaka yanafanya mtu asijiamini. Mashaka yanaondoa ujasiri, na mashaka yanaweza kumvunja mtu moyo na asiendelee mbele. Nisikilize msikilizaji wangu, wakati Petro ameingia kwenye hali ya sintofahamu, hali ya changamoto, akaona sina namna ya kufanya. Cha kwanza alichogundua kinaweza kumsaidia sio kukumbuka aliyokuwa nao chomboni, sio kukumbuka ujuzi wake, maana Petro alikuwa ni mjuzi wa masuala ya uvuvi na ni mtu ambaye tunaona ametokea kwenye familia ambao wamekuwa ni wazoefu wa kuvua. Kwa hiyo naamini Petro alikuwa na uwezo wa kuogelea na alikuwa na uwezo wa kupiga mbizi. Lakini yeye anapoona changamoto inayokuja kugharimu maisha yake, cha kwanza hakumbuki ule uzoefu wake, wala hakumbuki nina uzoefu kiasi gani katika hili. Cha kwanza anamuita Yesu, anamwambia, "Ee Yesu, niokoe." Na mimi ningekushauri msikilizaji wangu, inawezekana unapita maeneo magumu, ndio maana lazima tukubaliane kwamba kuna wakati fulani unaweza ukapita maeneo huyaelewi, unaona unazama, unaona unaenda kupoteza haki yako, unaona unanyanyasika. Wakati mwingine kila ambacho unataka kiwe haki yako hakitokei kuwa haki yako, na unaona kabisa kuna mtu amekidhulumu, kuna mtu amekunyanyasa. Achana na kuangalia namna gani unaweza ukapambana na yule mtu, rudi kwenye nafasi ya kumuita Yesu. Lakini lazima uwe umeondoa mashaka na kuamini kwamba upo ushindi kwa mtu ambaye ni jasiri, ambaye ameondoa mashaka kwa njia ya imani ya kimungu. Kwa hiyo ukiondoa mashaka lazima uone ushindi kwa kimungu, lazima ushindi utokee. Na wakati mwingine hata katika afya tu unaweza ukawa una ugonjwa wa muda mrefu, wengine wa muda mfupi, wengine matatizo mengi. Siwezi kutaja matatizo yote nikamaliza, kama unavyofahamu msikilizaji wangu kwamba matatizo yako mengi sana, mengine hata hayaelezeki, na hata wewe hujawahi hata kumuelezea mtu kwa sababu ya tatizo ambalo limekukuta. Lakini mimi sioni shida na tatizo. Je, una mashaka na hilo tatizo? Na kama una mashaka na hilo tatizo, hiyo ndio shida. Maanake inatakiwa usilione tatizo, badala yake ona ushindi, uwe jasiri, uondoe mashaka ili tatizo liondoke kwa njia ya kumwamini Mungu na baada ya kuondoa mashaka. Kwa hiyo ni lazima ili mtu afikie eneo fulani, lazima awe ameweza kupambana na adui mashaka. Mashaka, unapoingiza mashaka ni kitu kibaya, na tunapozungumza mashaka tunazungumzia hali ya kutokuwa na uhakika, kutokuwa na uhakika na kitu fulani au jambo fulani, ndio tafsiri ya mashaka. Yaani unaishi, unafanya jambo hilo unalolifanya, lakini huamini kama lina msaada. Mimi nimekuletea neno la matumaini katika wakati huu wa kipindi hiki cha Voice of Hope kwamba Yesu anaweza kuwa tumaini lako. Yesu ataondoa mashaka, Yesu ataondoa magonjwa, Yesu ataondoa hali yako yoyote ile unayofikiri kwamba ni tete. Yesu atafanya kila kitu, maana Yesu yeye ni jemedari. Shuhudia we mwenyewe ambavyo ameweza kumsaidia Petro katika wakati huu ambapo Petro yeye alikuwa anaenda tayari kuzama na ameona anakwenda kuzama kabisa, lakini Yesu alipoingia, alipomshika mkono, alipomuita Yesu niokoe, naye akamshika mkono, tunaona hali ya Petro inarejea kwenye ubora wa kusimama na kupata ushindi. Lakini angalia ule mstari wa 30, anasema lakini alipouona upepo akaogopa. Msikilizaji wangu sikia, wakati mwingine unapita kwenye hali hiyo sababu ya woga, na woga umesababishwa na nini? Mashaka. Nielewe vizuri, ukiondoa mashaka utaungana nami kwamba lazima ushindi utatokea. Na inawezekana hata 2025 kuna vitu hujavifikia kwa sababu ulikuwa na mashaka. Maana hata wakati unafanya mikakati yako ya kimaendeleo, ulifanya mikakati yako ya kimaendeleo huko na mashaka. Lakini hata wakati unaombea lile hitaji lako ulikuwa unaomba huko una mashaka, kisingetokea chochote. Huwezi kupata majibu wakati unafanya mambo hayo unayafanya, unaomba hicho unachokiomba huku umejaa mashaka kwenye moyo wako. Tunataka kuondoa mashaka kwanza, ili Mungu afanye kile ambacho tunataka akifanye kwa njia ya maombi. Sasa Petro alipoogopa, ndipo Biblia imesema akaanza kuzama, akaanza kuzama, na mashaka yalisababisha woga. Alipoanza kuzama, nimesema mwanzoni, ashukuriwe Mungu, Petro alipata neema, akajua msaada wangu hapa si kitu kingine, msaada wangu ni kumuita Yesu. Na mimi nimekuja jioni ya leo na wakati huu katika wasaa huu ulio mzuri sana, huu wasaa wa pekee sana, kukwambia kwamba mazingira haya ambayo Mungu anataka usimame Mazingira hayo ambayo Mungu anataka uvuke, mazingira hayo uliopo Mungu anayotaka akuvushe kwenda eneo lingine, ni lazima uwe umeondoa mashaka ndani ya maisha yako, mashaka ndani ya moyo wako, na kuweza kusimama kwenye viwango vilivyo kamili vya kumtegemea Mungu. Mtu mwenye mashaka yukoje? Kwanza kabisa, mtu mwenye mashaka hana uhakika na kile anachokifanya. Ndio maana nimesema wakati mwingine kuna mtu naweza nikawa naongea na mtu hapa ni amemwamini Kristo na wewe umemwamini Kristo kabisa, lakini hauna uhakika na kile ulichokiamini, lakini unaitwa umeamini. Tayari tunasema huna uhakika na kile unachokifanya, na kama huna uhakika na kile unachokifanya usitegemee matokeo chanya, badala yake tegemea matokeo hasi, kwa sababu huna uhakika. Na katika maandiko matakatifu Biblia imesema katika Waebrania anasema hatumo miongoni mwao wasitasitao na kupotea. Maana yake lazima ukiwa na mashaka lazima uweke kusitasita, kwa sababu huna uhakika na kile unafanya. Lakini kama huna mashaka, kusitasita kunaondoka. Hivyo basi una focus moja kwa moja kwa imani kukiendea kile unachotaka kukiendea, kwa sababu Mungu anakupa kwa kadiri ya namna ambavyo umekuwa jasiri na umeyaweka mashaka mbali. Unaweza kuona Petro alipokuwa hajakutwa na hali ya mashaka na kuogopa, ametoka chomboni akatembea juu ya maji. Nataka nikutie moyo msikilizaji wangu, utavuka hapo ulipo, lakini ondoa mashaka. Ondoa mashaka. Nani anasema nini sikutishe? Tatizo gani unalo lisikutishe? Unapita mazingira gani? Sikupe shida. Ondoa mashaka, mtazame Yesu. Yeye ni jemedali wa majemedali, yeye ni muweza wa uweza wote na ni mponyaji wa, yeye anaponya kuliko ambavyo unaweza kufikiri. Nikupe mambo mawili muhimu sana, halafu kisha natamani niende kuomba na wewe katika majira haya na katika wakati huu ambao Bwana amenipa neema ya kusema na wewe. Yako mambo ambayo ni muhimu sana kuyaelewa, ambayo yatakusaidia ili wewe uweze kusimama vizuri na Mungu katika nafasi ya upendeleo, nafasi ya kuendea ushindi. Jambo la kwanza, katika hali yako hiyo, muite Yesu. Mimi sijui msikilizaji wangu unapitia nini, wala ni mawazo gani ulionayo, lakini Mungu anajua. Machozi uliyolia mimi siyajui, lakini Mungu anayajua. Namna gani umeteseka mimi sijui, lakini Mungu anajua. Mme amekunyanyasa kiasi gani mimi sijui, lakini Mungu anajua. Mke amekunyanyasa kiasi gani mimi sijui, lakini Mungu anajua. Wazazi wamekutenga kiasi gani, ndugu wamekutenga, mimi sijui, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo katika hayo yote unayopitia, katika hali yako ile yoyote ile unayoipitia, hakikisha unamuita Yesu. Petro alipoona hali inakuwa mbaya, alipoona anaenda kuzama, jibu la Petro, msaada wa Petro, nimesema hivi, sio ujuzi aliokuwa nao wa kuogelea, sio kuangalia namna gani ni mtaalamu wa kupiga mbizi na kadhalika. Cha kwanza alichokifanya yeye, alijua msaada wake ni kumuita Yesu. Na mimi nakushauri msikilizaji wangu, ukimuita Yesu na ukaondoa mashaka, kuna kitu kitatokea. Lakini jambo la pili na la muhimu sana, simama kwa ushujaa kwa imani. Simama kwa ushujaa. Unajua wakati mwingine msikilizaji wangu, fikia sehemu, chukua maamuzi ni kama wewe, maana wewe ndio unateseka, wewe ndio unahangaika, wewe ndio unahitaji msaada wa Mungu. Kwa nini unamsikiliza yule? Kwa nini unamsikiliza yule wakati yule hahusiki na tatizo ulilonalo, na wewe ndio unahusika kuhitaji Yesu aje akusaidie? Simama kwa ushujaa, kwa imani. Mungu anamwambia Yoshua, uwe na moyo mkuu na uwe na ushujaa. Maanake Mungu anahitaji kusimama kwa ushujaa, na mtu yeyote ambaye hana mashaka lazima awe shujaa, maana ana imani na kila anachokifanya, anajua nini anachokiamini na ana uhakika na kila anachokiamini. Msikilizaji wangu, mimi nimekuja mbele zako kwa muda huu kusema neno hili kwamba ondoa mashaka uone ushindi wa kimungu. Mungu ameandaa ushindi mkubwa 2026. Na ninajua hivi ninavyozungumza na wewe kuna kitu Mungu anakuwekea ndani ya moyo wako cha kuamini kabisa kwamba hakika mtumishi wa Mungu anachokisema ndivyo ilivyo. Na kwa njia hiyo ya imani yako, kwa namna ambavyo umemwamini Mungu, na mimi nataka niombe na wewe na Mungu akupe kile ambacho unataka kutendea. Najua inawezekana 2025 umepita maeneo huyaelewi, kuna watu wamekupeleka katika mazingira ambayo pengine hukutaka kufika hapo, ukajikuta umefika hapo, na wengine umeelekezwa na watu mpaka kwenda kuvaa mailizi na kwenda mahala ambapo hakujulikani kwa ujumla. Hayo yote hatuoni shida, lakini kama ukirudi kwa Yesu Kristo ukasimama naye ukamuita, kama nilivyokuambia, ukasimama naye ukamuita na ukaondoa mashaka, nataka nikwambie 2026 ni mwaka wa pekee sana. Ni mwaka ambao utaona ushindi usiokuwa wa kawaida kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, familia yako, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na kwa njia ya imani sasa, hebu ungana nami napokwenda kuomba na wewe.
Na najua Mungu atakupeleka hapo unapotaka kufika, lakini lazima uwe umeondoa mashaka. Na mimi naamini kwa neno hili umeelewa, na wewe tayari uko tayari kuyaondoa mashaka na kumuita Yesu akusaidie. Lakini naomba niombe na wewe na kisha nje nikupe maelekezo. Na kama hujamwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, naomba nikushauri mwamini kwanza Kristo awe Bwana Mwokozi wako, na kisha ndipo uweze kumuita Yesu mwenye kutenda miujiza na mwenye kufanya kile anataka kufanya ili aweze kukusaidia. Sasa unaweza ukafuatisha maneno haya ikiwa unahitaji kumwamini Yesu popote pale ulipo, ndani na nje ya mkoa huu wa Kagera, hata nje ya nchi, wewe mradi tu unaweza ukachukua hatua ya imani, ufuatishe nami maneno haya napokwenda kuomba na wewe. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, unifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima sawasawa na mapenzi yako. Kuanzia leo, Bwana, ninaamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ya kuwa ulikufa na ukafufuka siku ya tatu. Asante kwa ukombozi juu ya maisha yangu, na ninaamini kuanzia sasa ninakwenda katika ushindi ulio mkuu sana, ninakwenda kuwa shujaa na hodari. Asante Bwana kwa sababu utanishika mkono na kunivusha kwa utukufu mkuu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba niombe na wewe sasa, msikilizaji wangu, pale ulipo, popote pale, Bwana yuko hapo, usiogope. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mfalme mwema na mwaminifu, nimezungumza na mtu huyo ambaye umemweka mbele yangu juu ya somo linalosema ondoa mashaka uone ushindi wa kimungu. Ninakutangaza wewe Mungu ambaye nimeona ukitenda mambo makubwa, mengine siwezi hata kuyaelezea wala kuyasimulia, ambayo umeyatenda kwa watu na kwangu pia. Baba, ninapokuja mbele za mtu huyo ananitazama na kunisikiliza kwenye chombo chake cha usafiri, mahali popote alipo, kwenye shughuli zake, Bwana, ninaomba mpe neema. Angalia Bwana, yako mambo alikuwa akiyatenda, lakini ana mashaka mengi, na wakati mwingine kuna hitaji ameliomba, lakini analiomba kwa mashaka, na ndio maana wakati mwingine halijafanikiwa na halijajibiwa. Lakini Bwana amerudi kwako tena baada ya neno hili ambalo umenituma kulisema mbele yake. Naomba Bwana umpe ujasiri wa kusimama na wewe. Naomba Bwana umpe neema ya kusimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mpe uhodari na ushujaa usiokuwa wa kawaida. 2026 anaenda kwenye ushindi usiokuwa wa kawaida, ushindi ambao hautapingwa na yeyote, ushindi ambao Bwana unaenda kuusimamia mwenyewe. Yesu mwenye neema na rehema, unayevusha kila moja moja, mvushe huyu mama kwenye ndoa yake, mvushe huyu baba kwenye ndoa yake, mvushe kijana huyu kwenye masomo yake, wa kike na wa kiume, mvushe mtoto huyu Bwana katika kila hali na kila moja moja na lika tofauti tofauti, kila moja kwa kadiri ya uhitaji wake, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, neema yake ikawe pamoja na watu hawa. Ninaomba nao katika majira haya, huyu naomba naye katika majira haya, mwingine amechukua hatua ya imani, kiko kitu kinamsumbua, ninapoomba naye anakitaja katika jina la Yesu. Kila aina ya shida, kila aina ya matatizo iliyomfunga mtu huyu ambaye imemtia mashaka hata hawezi kuamini, ana mashaka, kwa jina la Yesu ninatamka uzima, ninatamka kufunguliwa, natamka neema, natamka mkono huu ukamfunike popote pale alipo, ndani na nje ya nchi, nje ya mkoa wa Kagera na maeneo mengine mengi. Yesu, simama naye. Asante kwa sababu Mungu wa uzima unaenda kumpa ushujaa, naye mashaka anayatupa mbali na anaenda kuona ushindi wako Baba. Asante kwa sababu 2026 ni 2026 ya ushindi kwa kila moja moja ambaye Bwana ataendelea kufuatilia kipindi cha Voice of Hope, na jina lako na neema yako fika mfunike, anayefanya biashara, anayemtumishi wa umma, anayelima, anayefuga, anayesoma, anayehitaji ajira kwa namna ya tofauti. E Bwana, ninawaweka watu wa mbele zako. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, kwa maana naona ukimgusa huyu mtu ambaye ninaomba naye katika wasaa huu, unamgusa huyu mtu ambaye naomba naye katika majira haya. Roho Mtakatifu, ingia mahali popote alipo na neema yako juu yake. Asante kwa sababu Mungu, ninaona umemfungua mtu huyu na umemweka huru. Ninakubariki sana, ninakutukuza sana, kwa maana umetenda, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu, amen. Nikushukuru sana msikilizaji wangu kwa kunifuatilia na kwa pamoja nami katika kipindi chetu kizuri cha Voice of Hope, ambacho ni kipindi ambacho tunamshukuru Mungu tunakufikishia ujumbe huu kwa njia ya neno la Mungu. Sasa nikuletee namna ya kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama kawaida, kama pengine ni mara yako ya kwanza kutufuatilia au kuona chaneli zetu, nikuletee matangazo na namna ya kutupata kwenye YouTube. Ili tupate lazima utaandika TAGART TV.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanachama wetu, na kila kipindi kitakapotoka utakuwa wa kwanza kupata taarifa. Lakini Facebook ukiandika TAG at au ART utatupata. Lakini pia usisahau kufollow, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia Instagram tunapatikana ukiandika TAG at au ART 1, na pia usisahau kufollow, lakini pia kulike, kushare na kucomment. Tuna mawasiliano pia ya njia ya email ya kanisa letu zuri ambayo ni tagagape13@gmail.com, tagagape13@gmail.com. Lakini pia tuna mawasiliano ya njia ya WhatsApp ambayo ni 0695515017, 0695515017. Na mawasiliano yetu ya kawaida 074 371869, 074 371869. Na kanisa letu ni TAG Agape Revival Temple, tuko Nyakanazi Biharamulo, Kagera, Tanzania. Tuko hapa Nyakanazi ni mtaa wa Kayanza. Na nikuletee pia habari njema ya kwamba kipindi chetu hiki cha Voice of Hope utakuwa ukikipata kila siku ya Jumatano saa 1 kamili usiku. Kila siku ya Jumatano saa 1 kamili usiku utakuwa ukipata kipindi chetu kizuri na mafundisho yetu mazuri pamoja na maombezi kwenye kipindi chetu cha Voice of Hope. Msikilizaji wangu, ninaamini Mungu yuko pamoja na wewe. Naomba nikutie moyo unapokwenda kumaliza kwamba Mungu ametendea wengi. Shuhuda zinakuja nyingi sana kwa namna ya pekee. Usikate tamaa. Hata kama unaona leo bado, Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope. Cha msingi nimesema usiwe na mashaka, Mungu atakutendea. Ninayo ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu nimemuona Mungu kibinafsi, lakini namuona Mungu kwa watu wengine kwa kadri Mungu anavyotenda. Kwa hiyo mazingira yoyote unayoyapitia yasikuogopeshe. Cha msingi uwe hodari, uwe shujaa na Mungu atakutendea. Barikiwa sana kwa kazi zote unazoendelea kuzifanya na Mungu akukumbuke 2026. Mungu akubariki sana. Asante.